Karibu tena Kumekucha, Kumekucha. Tayari bibi harusi ameanza vichambo na kuweza kutupa vijembe kwa ex wake huyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kufunga ndoa majuzi. Tayari Hamisa Mobetto amelianzisha tena vuguvugu na farangati la kuanza kuichamba familia ya msanii Diamond Platnumz. Tunajua kwamba majuzi Hamisa aliweza kuingia katika ndoa, kuweza kuolewa na Aziz Ki. Sasa hatimaye leo ameweza kuvujisha video huko Snapchat akiwa anatupa vijembe pamoja na michambo mbalimbali kuweza kuwachamba familia Diamond Platnumz, kuonyesha kwamba kwa sasa hababaishwi na lolote lile kwa sababu tayari amestirika katika ndoa. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto miaka ya nyuma alishawahi kuwa kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz mpaka wakapata mtoto Dailani, lakini baadaye walikuja kuingia uhasama mkubwa baada ya Hamisa kuanza mambo ya kishirikina, kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kumteka Diamond Platnumz, yani kumroga Diamond Platnumz pamoja na ndugu wa Diamond Platnumz akiwemo huyo mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Jambo hili liliweza kumkasirisha Diamond Platnumz na kuamua kuweza kujitoa katika maisha ya Hamisa Mobetto. Na hapa kama unavyoona ni video mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonyesha Hamisa Mobetto alipokuwa na ukaribu sana na familia Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua ya kumpeleka mtoto kwenda kuonana na ndugu zake, kwenda kutambuliwa na bibi yake huyo Mama Dangote. Kama unavyoona hapa Hamisa pamoja na mtoto wake huyo Dailani walikuwa wako karibu sana na familia Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuwa akimtembelea mara kwa mara mtoto wake huyo Dailani miaka ya nyuma na kuweza kutambulisha mtoto huyo Dailani kwa ndugu zake mbalimbali na kuweza kumfahamu. Pia hata Mama Dangote aliweza kumpokea mjukuu wake huyo mtoto wa Hamisa Mobetto kwa mikono yote miwili, lakini baadaye mambo yalikuja kuharibika baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kuingia katika uhasama mkubwa, uadui ambao umedumu mpaka leo hii, na Diamond Platnumz kuweza kumsusia mtoto baada tu ya kuweza kugundua kwamba Hamisa alikuwa akienda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo la kuweza kumroga Mama Dangote pamoja na yeye Diamond Platnumz. Hamisa voice note zake ziliweza kuvuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuweza kutumiwa na baadhi ya watu wake wa karibu kushuhudia kwamba Hamisa sio mtu mzuri, anamwendea kwa mganga. Diamond Platnumz alikasirika sana na akaamua kuweza kukata mahusiano na Hamisa Mobetto, pia hata mtoto akaingizwa katika ugomvi huo mzito wa wazazi Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na hizi hapa ni posti mbalimbali, utaona kabisa kwamba Hamisa alikuwa na ukaribu sana na familia ya Diamond Platnumz, akiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na dadake huyo Esma Platnumz. Miaka ya nyuma sana, kama unavyoona hapa, walikuwa wakipendana kwelikweli na Hamisa alikuwa apendwa sana na Diamond Platnumz, lakini baada ya kuweza kuyakoroga na hatimaye mpaka leo hii amekuwa ni adui mkubwa katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Hamisa ametumia tambo hilo la kuweza kuwaringishia kwamba kwa sasa yeye yupo katika ndoa na amestirika, kwa sababu Hamisa alikuwa akitengwa sana na familia Diamond Platnumz baada ya kugundulika kwamba tabia yake sio nzuri ya kwenda kwa waganga, na hatimaye Diamond Platnumz akawa ameweza kujiweka mbali kabisa na mrembo huyo Hamisa Mobetto baada ya kuweza kupata ushauri kutoka kwa ndugu zake akiwemo mama yake huyo mzazi Mama Dangote. Na Mama Dangote akawa ameweza kutamka kwamba hata yule mtoto huenda sio wa kwako. Diamond Platnumz akawa anashinikizwa kwamba apime DNA, lakini mwisho wa siku matokeo ya DNA yalipotoka, kila mmoja alibaki midomo wazi. Mpaka leo hii Diamond Platnumz hana tena ukaribu na mrembo huyo Hamisa Mobetto, wala huyo mtoto hana tena mazoea naye, na mtoto mpaka leo hii ana ukaribu na baba yake huyo mzazi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa Hamisa ameweza kutuma vijembe kwa familia Diamond Platnumz kuonyesha kwamba kwa sasa amestirika, yupo katika ndoa na anafurahia maisha yake mapya hayo, na tayari mtoto wake huyo Dailani amepata baba mwingine mpya atakayeweza kumlea na kumtunza, kumjali katika hali baada tu ya Hamisa kuweza kuolewa na Aziz Ki. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako na subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.